Pengine ni sisi tu mawazo yetu ambayo yanatupelekea kudhani kwamba kweli watakuwa wameachana, lakini ukweli wanao wao. Yani hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni ngumu sana kwa maisha ambayo wameishi na miaka ambayo wameishi, Zuchu apate mtoto halafu hawa watu wagombane. Zipo sababu nyingi ambazo zimetolewa, lakini kuna hiki nataka nikusikilizishe. Hii ni sauti ya Zuchu ambayo alizungumza maneno ambayo pengine yalikuwa yanaaminisha kile ambacho kipo kati yao wawili. Kuachana kwao pengine kunaweza kukawa ni swaga ama ni trend ya kitu fulani. Ukitazama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, pengine walikuwa wanazima trend fulani ili kutengeneza kitu fulani cha kwao. So alichokiandika Zuchu kuhusiana na kuachana na Diamond pengine hakikuwa na ukweli kuliko haya maneno ambayo nataka uyasikilize hapa. Utaniambia kwenye sehemu ya comment kwamba kutokana na haya maneno ambayo ameyasema Zuchu, nadhani ni rahisi kwa wao kuachana kweli ama ni maneno tu ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa namna ya kishabiki. Lakini kabla sijakuwekea sauti hiyo isikilize tafadhali. Chukua hatua ya kusubscribe channel hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza ambaye unapata story ninazokuletea kila siku na kila wakati kupitia channel yako pendwa ya Kashi Online TV. Sasa sikiliza hichi ambacho alikisema Zuchu, alafu uniachie maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini ili tuweze kufahamu ukweli ni upi katika hichi alichokiongea au kile ambacho alikiandika. Hii ni Kashi Online TV na mimi ni Given Kashimoto.
Raha, kuna shida gani kumng'ang'ania mpenzi wangu jamani? Au kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu? Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi niking'ang'a haswa na namng'ang'ania mpaka mwisho. Na raha ya kung'ang'aniwa siku zote nasema na wewe ung'ang'aniwe. Sio unang'ang'ania usipong'ang'aniwa. Kwa mimi nimeng'ang'ania ninapong'ang'aniwa.